Bana, tuko na Gharib Mzinga, moja kati ya watangazaji bora kabisa wa soka la Afrika, na jana alikuwa kwenye majukumu ya kutangaza mechi ya siku Simba wakiwa ugenini dhidi ya US Gendarmerie ya Niger. Gharib, habari yako?
Alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru habari yangu ni nzuri.
Bana, tumeshuhudia jana Simba wakipata alama moja ugenini. Unadhani kwanza Simba wamepata alama moja ama wamezipoteza mbili kwenye mchezo wa jana?
Umepata alama moja kwa sababu unajua huwezi kudharau mpinzani yeyote unayekutana naye katika hatua hii. Kwa sababu wapinzani wote manake wamecheza mechi za awali huko nyuma, wametoa timu mbalimbali mpaka kufikia hapa. Manake kama wewe umefikia hapa kwenye mazingira yako, naye kafikia hapa kwenye mazingira kama ya kwako. Kwa hiyo ukipata matokeo ya alama moja ugenini, maanake umepata hiyo alama moja. Na tunafahamu mpira wa Afrika, asilimia kubwa, hata hizi timu ambazo unaziona kuwa ni kubwa, powerhouse, zinapokwenda kucheza kwenye mataifa ya ambayo yana timu ndogo ama timu ndogo kwenye kwa neno moja, bado zina struggle kupata matokeo. Klabu ambayo inatajwa kuwa kubwa zaidi ya Afrika ni Al Ahly ya Misri. Wenyewe tunafahamu miaka mingi hata wakija Dar es Salaam tangu miaka ya nyuma, kipindi ambacho hizi Simba na Yanga hazijawa imara bado, walikuwa wapatagi matokeo ya ushindi hapa. Ilikuwa ni ngumu kwao kupata matokeo. Lakini pia hata wakienda mataifa mengine ya COSAFA huku pia mazingira yanakuwa magumu. Kwa hiyo kwa Simba jana, licha kwamba US Gendarmerie sio club kubwa kwa daraja la Simba, lakini ni klabu ambayo haikufika hapa kwa bahati mbaya. Wametoa klabu nyingi, wametoa klabu ambazo zina uzoefu kama Daring Club Motema Pembe kwenye playoff, si ndio? Waliotoa, lakini angalia wasifu wao wakiwa nyumbani, hawajapoteza mchezo katika CAF competition this season, si ndio? Ahly alienda pale, ametoka sare bao 1-1, alitangulia yeye, watu wakasawazisha. Lemasa Jangos kutoka Burundi walienda pale pia wameshindwa kupata matokeo. DSMP Daring Club Motema Pembe wameenda pale wameshindwa kupata matokeo. Kwa hiyo wanakuonesha kuwa Gendarmerie wakiwa nyumbani story inakuwa tofauti. Kwa hiyo hata Simba jana amepata alama moja, na hata kama angepoteza isingekuwa story kubwa Simba kupoteza ugenini, kwa sababu hii ni competition za CAF na mcheza kwao hutunzwa zaidi kwenye competition za CAF. Kwa hiyo kwa alama moja Simba kapata alama moja, Gendarmerie kapoteza alama mbili.
Unadhani Simba walikuwa bora kwenye eneo gani, jambo ambalo likafanya US Gendarmerie wakazipoteza hizo alama mbili?
Walikuwa bora katika timu kwa maana ya muunganiko wao kwa ujumla wake. Ukipoint mchezaji mmoja mmoja pengine utachagua kila mchezaji, si ndio? Kwa maana ya tactical group. Kuna group ya kwanza ya ulinzi ilikuwa inacheza kwa nidhamu nzuri, waliruhusu hilo bao moja, lakini walizuia mashambulizi mengi ambayo yalikuwa yanamtafuta Aish Manula. Lakini pia kwenda kwenye tactical group ya midfield. Jana tuliona kuna ingizo jipya la Erasto Nyoni, mchezaji ambaye hajapata nafasi kwa muda mrefu, kukosekana kwa Mkude, kukosekana kwa Tadeo Lwanga kwa maana ya kutokuwa vizuri na utimamu wao, kaingia Erasto Nyoni. Erasto hajacheza muda mrefu, lakini hakuona lile gap kubwa la tofauti katika eneo la midfield. Pia katika safu ya ushambuliaji tumemwona Peter Banda, tumemwona Yusuf Mhilu ambaye na experience yake sio kubwa sana kwenye michuano ya kimataifa. Lakini pia uwepo wa mshambuliaji kama Meddie Kagere, John Raphael Bocco baadaye akaingia kaenda kucheza na second strikers. Kwa hiyo unaona kwa ujumla wao walikuwa na timu na hata wachezaji wa akiba ambao waliingia pia walienda kuongeza kitu kwenye kikosi. Ukiangalia hata goli limefungwa na Bernard Morrison ambaye alitokea bench. Kwa hiyo Simba kwa ujumla wao walicheza za timu, lakini pia huwezi kuacha kupeleka pongezi kubwa kwa Aish Manula, namna ambavyo alikuwa bora sana jana, saves nyingi ambazo alizifanya kutoka kwa wale mawinga. Unajua jana Gendarmerie walikuwa wanacheza sana kupitia mawinga wao, na nilikwambia Oscar siku chache zilizopita, si ndio, kabla ya mchezo kwamba nguvu yao kubwa ipo kwenye hao mawinga, kwa maana ya Wilfred Gbeuli pamoja na Victoria Adebayo. Mshambuliaji wa mwisho Abubakar Hainiko hakuwa na siku nzuri sana kazini, lakini wale mawinga ndio walikuwa wanapeleka mashambulizi mengi katika lango la Simba, lakini Aish Manula akafanya saves nyingi za hatari na kuifanya Simba kubakia salama katika mchezo, kwa maana kutokupoteza.
Katika michezo ya ugenini ya hivi karibuni ya Simba kuanzia kwenye klabu bingwa Afrika na kombe la shirikisho Gharib, mmoja kati ya silaha kubwa imekuwa ni muhimili wa Aishi Manula anapokuwa Anapokuwa langoni. Tumeshuhudia kwenye michezo, kwa mfano hatua ya makundi ya misimu takriban miwili iliyopita, wakati Simba wako kundi moja na AS Vita Club na Al Ahly, tuliona Aishi alichokifanya. Kwenye michezo pia ya msimu huu tunaona Aishi anachokifanya kwenye ardhi ya ugenini. Unadhani inawezekana Aishi Manula ni silaha adimu ambayo iko ndani ya kikosi cha Simba lakini haitajwi hasa kwenye michezo hii ya ardhi ya ugenini?
Of course ni sahihi. Aish Manula ni miongoni mwa wachezaji bora kabisa, sio Simba tu, Tanzania kwa ujumla wake ni miongoni mwa wachezaji bora sana na ni mhimili. Bahati nzuri Tanzania tumekuwa na mazingira ya kuwa na magolikipa ambao wamepita kwenye zama zao. Yaani golikipa fulani anafanya vizuri kwa wakati huo. Tangu miaka ya nyuma kwa kina Mohamed Mwameja alifanya vizuri. Baadaye kikaja kizazi cha kina Juma Kaseja pia, na nyuma ya hapo pia kulikuwa na magolikipa wengine ambao mimi wamenizidi hata umri sikuwaona. Tumewasoma tu na tumesikia pia wengine, lakini kwa kizazi hiki maana yake kuna Aish Manula. Aish Manula amepita kwenye mikono ya makocha wengi, makocha magolikipa wengi, lakini jitihada zake mwenyewe ambazo yuko nazo na talent ambayo yuko nayo, unamuona amekuwa mhimili mkubwa. Aish Manula, unajua kwenye swala la golikipa soko lao linakuwa dogo sana. Hiyo ni worldwide. Yaani kuona golikipa ana soko kubwa ni yani uwe special sana. Hata nafasi za mapro, yani golikipa kwenda kucheza kimataifa, kwenda kucheza nje ni ngumu. We angalia hata Afrika kwa ujumla wake, magolikipa bora ambao wanafahamika ni wa Afrika ambao wanacheza nje. Unaona labda kuna Andre Onana ambaye alikuwa Ajax, amesha sign contract na Juventus na Inter Milan. Kuna Eduardo Mendy. Sasa bora hata Andre Onana ambaye kazaliwa Cameroon, Eduardo Mendy kazaliwa Ufaransa, ni Msenegal lakini kazaliwa Ufaransa. Kwa hiyo ni Mwafrika kwa asili tu. Lakini pia kuna Bounou yule wa Morocco ambaye anacheza Hispania. Kwa hiyo magolikipa wa Afrika ambao wameenda nje unahesabu ni wachache wachache wachache, lakini hesabu nafasi nyingine, unaona nafasi ambazo kwa wingi wanaenda nje. Kwa hiyo nafasi ya golikipa kupata deals kubwa nje ama kuonekana sana ni ngumu. Yaani uwe special mno ndio uweze kuonekana. Sasa kwa Aish Manula imetosha kwa Afrika, mazingira ya Afrika. Tayari Afrika inamfahamu Aishi. Watu wengi wanamzungumzia Aish Manula kutokana na uwezo ambao yuko nao. Kwa hiyo Simba wakati mwingine inawezekana ikawa uwanjani hawana siku nzuri kama ilivyotokea jana. Hawana siku nzuri sana kwenye mchezo, lakini langoni kuna mtu ambaye anaweza kukupa saves nyingi bado aka maintain ushindi kwenye timu, ama aka maintain sare katika timu, ama akazuia mashambulizi mengi. Ndio Aish Manula ambavyo anafanya. Na ukiangalia timu nyingi ambazo zinafanya vizuri, lazima uwe na golikipa bora ili uweze kufanya vizuri kwa Afrika. Lazima uwe na golikipa bora. Rejea hata Sundowns Mamelodi wakati wanafanya vizuri walikuwa na Dennis Onyango nyuma, si ndio? Dennis Onyango yule Mganda yupo katika form kweli kweli, akachukua mpaka tuzo ya golikipa bora wa Afrika. Kwa sababu alikuwa anaonyesha kitu tofauti kabisa, hali ambayo ilipelekea Sundowns akabeba ubingwa mwaka 2016, si ndio? Mohamed El Shenawy wako naye Ahly, miongoni mwa golikipa bora kabisa Afrika, wako naye na anafanya vizuri. Ahly wanachukua mataji mengi, si ndio? Ukienda TP Mazembe that time walikuwa na Robert Kidiaba hapa katikati akapita Sylvain Gbohouo, golikipa mzuri. Ibrahim Nkoro sasa hivi ni golikipa mzuri. Kwa hiyo unaona mazingira ya kufanya vizuri kimataifa inabidi uwe na golikipa ambaye anakupa assurance kwamba timu imezidiwa sasa, watu wameshazidiwa, yeye ana uwezo wa kuclear na mambo yakawa mazuri. Na kukumbusha, rejea mchezo wa ulikuwa ni msimu uliopita Ahly na Simba, si ndio? Ahly na Simba hapa Benjamin Mkapa, kuna nafasi walipata Ahly jioni, Simba naongoza goli moja, goli la Miquissone. Simba walipata nafasi, Ahly walipata nafasi kama sikosei ni Mohamed Afsha alipiga mpira ambao mwenyewe alikuwa anaamini huwa anafunga, lakini Manula akasave, yani kwenye mazingira ambayo utarajii, akawapa pale pointi 3. Yani hizo pointi 3 ambazo Manula amewapa. Umeelewa? Yani kama ni asilimia basi unamrate kwamba ana 9 ya 10 kwa pengine kwa lile shoot ambalo amelisave pale. Ilikuwa ni shoot ambalo hata angefungwa usingemlaumu. Rejea pia kuna mchezo mwingine, kumbukumbu zangu hapa hazijakaa sawa, nilikuwa nakumbuka kabla sijataja huo Ahly, nao pia alifanya yes mchezo dhidi ya AS Vita Club. Wanaenda robo finali, wanaipiga Vita hapa, goli la Clatous Chama jioni. Ni mchezo ambao lile goli la Chama linapatikana, build up anaifanya Manula, si ndio? Manula wamekuja nafikiri ni Glody Ngonda Muzinga, amepita watu wote, ameingia Kazadi Kasendu nafikiri, anaingia ndani ya boxi, Kabakia na Aish Manula. Yaani Manula na Kazadi wamebakia wawili tu. Akapiga ule mpira, Manula akaukamata kwenye mazingira rahisi sana. Tena ilikuwa dakika za jioni, maana yake alikuwa anafungwa. Na Simba bari ndio ilikuwa inaishia pale. Lakini bwana aliukamata mpira, alafu akaanza build up pale pale haraka, akausukuma pembeni. Maana yake ni sharpness. Alijua kwamba huu muda sio rafiki tena. Alipoanza ile build up ndio likaenda kupatikana goli baada ya pasi 3-4 hivi zilizopigwa. John Raphael Bocco, mpira unawekwa pembeni, akutana nao Clatous Chama, ana shoot, goli imepatikana, anaimbwa Chama Tanzania nzima, Chama Chama Chama. Lakini Manula hapa watu wamzungumzii kwamba Aish Manula ndo alifanya ile kazi kwanza. Kwanza alisave hatari ndani ya muda ule ule, kasave hatari ambayo ilikuwa ni clear chance kwa Vita. Alafu akaanza build up haraka, likaenda kupatikana bao kule, Simba ikaenda. Huyo ndo Aish Manula. Kwa hiyo alichokifanya jana dhidi ya Gendarmerie ni muendelezo wa ubora wake ambao yuko nao, ila kwa sababu position yake kuonekana ni ngumu, ndio maana unakuta amwagiwi sifa sana, lakini ni golikipa bora. Na kuna sehemu, kuna site moja ilikuwa mimi napenda sana kusoma soma. Kuna site moja niliona wameandika kuwa ndio mchezaji bora zaidi kwenye kikosi cha Simba kwa sasa. Wameandika hivyo, site tu imeandika hivyo. Sikumbuki ni site gani, lakini wameandika hivyo, ndio mchezaji bora zaidi kwenye kikosi cha Simba kwa sasa. Sikuwa na muda wa kuanza kufanya argument labda au kutengeneza fikra nyingi, lakini hata kama sio namba moja kwa fikra zake yeye, basi ni miongoni mwa wachezaji bora kabisa kwenye kikosi cha Simba na kwa Tanzania kwa ujumla wake, lakini pia Afrika, miongoni mwa magolikipa bora barani Afrika, na Aish Manula pia yumo.
Nikimtazama Aish Manula namuona kiongozi ndani yake kwa namna ambavyo anaiongoza safu ya ulinzi ya klabu ya Simba, namna ambavyo anakutana na masuala tofauti tofauti anapokuwa pale langoni. Unamuona Aish Manula akija kuwa kiongozi kwa maana ya nahodha ndani ya Simba na pengine hata kwenye kikosi cha timu ya taifa kwa siku za usoni.
Ya, inawezekana, ingawa unahodha vinazingatiwa vitu vingi, si ndio? Aish Manula kuwa mtu ambaye ana vocal, anatoa malalamiko, nafikiri ni sehemu ya kazi yake kwenye lile eneo la golikipa. Yeye anauona uwanja wote, anawaona wachezaji wote wa timu yake na wapinzani. Eneo gani dhaifu analiona, ana nguvu ya kulalamikia. Mchezaji gani akae wapi, yeye ndo anakuwa mtu wa kwanza kuwapanga wale wenzake kabla ya mambo mengine. Nakumbuka mchezo wa ASEC na Simba Benjamin Mkapa hapa. Kuna shambulizi moja lilitengeneza, ASEC walitengeneza shambulizi moja, mpira ukaenda nje, Manula akawa analalamika, analalamikia lakini Onyango, sio? Analalamika kweli yani kwa inakuwaje? Pengine usingemuona akilalamika labda ingekuwa dhidi ya Geita Gold, dhidi ya Mbeya City, umeelewa eh? Na timu za namna hiyo. Lakini kalalamika kwa sababu anajua thamani ya ule mchezo. Ni mchezo mkubwa, kwa hiyo amekuwa kiongozi na yeye. Ni malalamiko ambayo pengine uyaoni kwenye mechi nyingine, lakini hii ni ASEC. Hii ni CAF Confederation, sawa? Hii ni mechi kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo akawa analalamika, anaonyesha hisia kuwa alalamike, anaigiza, analalamika, anamaanisha kuwa huu ni mchezo mkubwa, haina haja sisi kufanya makosa, si ndio? Kwa hiyo anajaribu kuwatengeneza wenzake wakae vizuri, lakini unamuona ni mchezaji mmoja ambaye yuko smart sana. Yaani hata inapotokea sometimes kuna jaribio, shambulizi limetokea, walinzi wameshindwa kulizuia hilo, yeye akisave au muone kulalamika sana, kuambia walinzi mmefanya makosa nini? No, iko kitu kioni. Ana akisha save, anaamini wamepitwa, kama ambavyo kuna wakati na mimi naweza nikafungwa goli rahisi. Kwa hiyo na hawa wamepitwa, sio kwa makusudi, imetokea. Ananyanyuka, wanampongeza wenzake, anampongeza, anakata na langoni. Huyo ni Aish Manula. Kwa hiyo ni goalkeeper smart, ana tabia smart ya goalkeeper, ana nidhamu nzuri. Kwa hiyo hata swala la kuwa nahodha, anastahili pia kuwa nahodha, licha kwamba kuna vitu vingi vinaangaliwa kwenye unahodha na swala la mwalimu kumpendeza. Itakavyompendeza mwalimu, hata ikitokea Aish Manula leo anapewa kitambaa cha unahodha, hakuna mtu ambaye ata doubt, sio? Lakini ni ngumu sana kuona goalkeeper ipo, lakini ni ngumu goalkeeper kupewa nahodha kwa sababu nahodha kuna mambo mengi ambayo anatakiwa kuyafanya akiwa katika pitch. Awe karibu maamuzi yakitokea, kwenda kumfuata mwamuzi, kwenda kushawishi. Sasa goalkeeper mbali kutoka langoni kwenda kupress kwa mwamuzi, kwenda kuongea naye, kwenda kurekebisha baadhi ya mambo ni ngumu, na ndio maana unakuta asilimia kubwa magolikipa hawawi manahodha, lakini wale ambao wamedumu kwa muda mrefu washakuwa ma legend sasa na kadhalika, na vigezo vingine mbalimbali wanapewa iko kitambaa cha nahodha kama alivyopewa Abdul Karim Sise, nahodha wa AsecMimosas. Yeah.
Na Gharib, tumeona namna ambavyo mwalimu Pablo aliingia na system yake ya 4-2-3-1 kwenye kipindi cha kwanza dhidi ya timu ambayo ilikuwa muda mwingi inaonekana iko kwenye shape ya 4-3-3. Ukiangalia nature ya pitch ya uwanja, kama vile Simba walianza kwa kustruggle hivi mazingira ya uwanja, yani mipira mingi walikuwa wakijikuta inakuwa out of control, inakwenda nje na kadhalika. Pitch iliwasumbua Simba.
Kwa kiwango fulani mpira ambao walicheza jana ilikuwa wanacheza mpira tofauti na ule ambao wanaenjoy kucheza. Ulikuwa ni mpira wa mkakati sana, kwa sababu mpaka Simba waliitwa Lunyas kwa sababu ya kutandaza pasi nyingi, sio? Ndio mpira wao, na tumeona kwenye misimu kadhaa wamekuwa wakicheza aina hiyo ya mpira. Jana story ilikuwa tofauti kwa sababu ya pitch. Jua ukiangalia kuna muda hata zile back pass anarejeshiwa golikipa ama unarudishwa kwa defenders, kwa unaona mpira hauna utulivu. Kwa hiyo akawa analazimika sasa kupiga mipira. Na nakumbuka wakati nafanya matangazo nilizungumza hiko kitu. Nilisema kwamba Simba anafanya build up za kupiga mipira mirefu mara nyingi mbele. Kwa nini? Kwa sababu uwanja sio rafiki. Na ndio maana akawa anapiga hiyo mipira mirefu kwenda mbele. Kwa hiyo wanavunja hizi lines ya defenders, wanavunja lines za midfield na kuwafuata washambuliaji kwa kupiga mipira mirefu. Wanamtafuta Meddie Kagere akiwa mbele, Yusuf Mhilu ama Peter Banda ambaye alikuwa anatokea upande wa kushoto kwenda mbele kwa kuwapigia mipira mirefu. Lakini unaona wale wapinzani walikuwa wanakabia kwenye mstari wa juu kidogo, si ndio? Kwa hiyo ilikuwa nyuma, asilimia kubwa mipira ambayo inapigwa ilikuwa inaenda nyuma kwa mlinda lango, alikuwa anamaliza, ama defenders wale kina Abdulrazak Sein walikuwa wanacheza kwa kichwa, mpira ulikuwa unarudi tena. Kwa hiyo mipango yao kwa namna moja au nyingine ilikuwa haiendi vile ambavyo walikuwa wanahitaji, kwa maana kupata picha ambayo iko rafiki. Rejea mchezo dhidi ya ASEC, naona pasi zinapigwa nyingi, hata ile dhidi ya Dar City, miongoni mwa michezo ambayo wamepiga pasi nyingi, pasi nyingi kwa kasi waenda golini. Ndio mpira ambao wanaocheza Simba kwenye miaka hivi karibuni. Lakini jana kwenye mazingira tofauti wakacheza mpira mwingine tofauti kutokana na nature ya uwanja, na ndio sifa ya timu nzuri. Ni ile ambayo wanajua mazingira, kwamba mazingira haya kwa mpira wetu ambao tunacheza tuta struggle hapa. Kwa hiyo haina haja kucheza mpira mzuri, tutafute matokeo. Jose Mourinho akiwa Chelsea, kama sikosei, kwenye hii timu ya pili alivyorejea Chelsea, alisema timu bora ni ile ambayo ikicheza vizuri inapata matokeo, isipocheza vizuri inapata matokeo chanya. Simba matokeo ya ushindi ilikuwa matokeo mazuri zaidi. Sare ilikuwa bado ni matokeo mazuri, ila zaidi linatoka hapo, yanabakia tu matokeo mazuri. Kwa hiyo haikucheza vizuri, lakini wamepata matokeo mazuri ambayo walikuwa wanahitaji, pengine alama moja, wametop group. Sio mbaya kwenye mazingira tofauti, kwenye mazingira ambayo hawajayazoea, dhidi ya mpinzani ambaye anacheza kwenye mfumo ambao nimezungumzia 4-3-3, lakini mazingira ameyazoea sana, anajua kila kitu kuhusu uwanja na mambo hayakuwa super. Unajua, na ule uwanja ni uwanja ambao unatumika na timu nyingi, yaani ndio uwanja mama, umeelewa? Kila timu inacheza almost pale, kuna timu tano zinatumia uwanja ule ule mmoja. Sasa just imagine uwanja ndio unategemea ule, kila timu wanataka kutumia, kila timu ya Niamey wanataka kutumia uwanja huo huo. Kwa hiyo unakuta uwanja unapoteza ile quality yake. Yes, na ndio uwanja mkubwa zaidi na ndio uwanja bora zaidi kwenye taifa lao, upo katika mazingira yale. Kwa hiyo unaona namna gani pia walikuwa wanapitia hizo shida. Sasa it doesn't, wewe inabidi ukacheza katika ule uwanja. Kama ingekuwa CAF hawakuhitaji kwamba hautoshi mahitaji ya CAF, standard ya CAF, maana yake wangeweza kuambiwa mkacheza sehemu nyingine huko, kama ambavyo ASEC Mimosas walipoenda kucheza uwanja wa Stade Lemete wa Cotonou, si ndio? Benin. Yes, wameenda kucheza kule kwa sababu hapa Ivory Coast, unajua AFCON wanaandaa Ivory Coast, AFCON ya mwaka 2023. Lakini kuna tetesi kwamba inapelekwa 2024. Sasa sijui kama imeshakuwa rasmi au la. Viwanja vyao vingi vipo kwenye ukarabati, sio? Wanataka kufikia kwenye standard. Uwanja wao mkubwa ni Alassane Ouattara ambao na wenyewe bado pitch waliitoa, wameweka pitch nyingine, kwa hiyo wameenda kucheza huko sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna changamoto ya pitch. Sasa kama Simba wameliona hilo, kwa maana kwamba Afrika sio viwanja vyote vipo kama Benjamin Mkapa, sio viwanja vyote kama Azam Complex, sio viwanja vyote kama Uhuru. Tutaenda kwenye mataifa ambayo kuna mazingira tofauti, ndio kama ambayo yametokea jana. Kwa hiyo how unapambana na yale mazingira ambayo unayaona. Ndio hivyo sasa, unapanga mipango yako kutokana na kile ambacho umekiona. Huwezi kusema bwana tumepoteza mechi kwa sababu uwanja ulikuwa mzuri. CAF amesema uwanja huo utumike. Wewe unaona sio mzuri kwa aina yako ya mpira, badilisha system, kwa badilisha system ya kucheza na wakapata matokeo hayo ya alama moja.
Na ukitazama namna ambavyo mwalimu Pablo alivyocheza kipindi cha kwanza, upande alikokuwepo Mohamed Hussein Zimbwe ndiko upande ambako alikuwa anatokea Adebayo, na muda mwingi alionekana kumsumbua sana Zimbwe, na tunafahamu falsafa ya Simba miongoni mwa maeneo muhimu ambayo wanayatumia kama silaha ya kutengeneza mashambulizi ama ya kuipandisha timu yao ni pembeni kwenye kupitia fullbacks, kwa maana ya mlinzi wa kulia na wa kushoto. Kuna muda kama vile walikuwa wanajikuta Adebayo yuko nyuma ya Zimbwe, nyuma na Zimbwe anamfukuza kwa nyuma kusaidiana na viungo wake wakabaji kwa maana ya Erasto na Kanute. Nadhani mwalimu alipaswa kuja na mbinu nyingine ambayo baada ya game kugundua kwamba huyu mtu ni hatari, kuna kitu ambacho kilipaswa kuongezeka zaidi ya kile ambacho kwa kinafanyika.
Kwanza ni sahihi ambacho umezungumza, umezungumza vizuri sana. Uko vizuri Oscar kwenye tactical issues. Mashallah. Unajua namna ambavyo Simba wanacheza, wamecheza katika mchezo wa jana, hawakumheshimu sana Gendarmerie. Yaani hawakuichukulia Gendarmerie yuko nyumbani, yupo CAF, basi hebu tucheze defensive sana. No. Bado aliingia na mpango wa ku-attack kwamba hawa tunaweza tukawafunga hapa hapa kwao, tunaweza tukafunga. Nguvu yao ipo kwa hawa fullback Shomari Kapombe, Mohamed Hussein. Maanake ili Adebayo asiwe na nguvu, ili Beuli asiwe na nguvu hawa mawinga wao, maanake ma fullback wawe na tahadhari kubwa. Kupanda haizuiwi. Yaani uweze kusema kuwa wewe fullback usipande, ishia kwenye mstari wa katikati. Hapana, sababu kuna muda mpira wanao wao Simba. Hasa kama wanao wao, maanake hata Adebayo mwenyewe asimame huko, itabidi naye arudi nyuma. Kwa hiyo maanake Mohamed Hussein anaweza kupanda juu. Ila wakati Mohamed Hussein anapanda juu, kipindi ambacho ana mpira wanapokwa haraka mpira, inabidi washambuliwe. Yuko eneo gani? Ana uwezo kurudi nyuma kwa haraka. Kwa hiyo lazima uwe na tahadhari fullback. Unapanda juu, ukiona unanusa kwamba hapa mpira tunapoteza. Ukipoteza haraka unarudi nyuma kwenye eneo lako. Sasa kuna wakati mwingine unazidiwa maarifa, unaweza ka overlap, umeenda juu unataka kupiga, afu Adebayo amekaa kwa pembeni kule. Sawa, inawezekana kwa katikati ambao ni rahisi kupata mpira ukiwa kwa nyuma yako. Ndicho ambacho kilikuwa kinatokea jana. Unaona Mohamed Hussein kipindi ambacho ana overlap Victorian haumuoni sana kushuka chini kwa maana ya pembeni. Maana anashuka chini kwa maana ya katikati. Anasogea kati, lengo lake achukue mpira au wa block wengine, yeye aende pembeni alafu ipigwe diagonal pass ili impate huku akimbie nyuma ya mgongo wa Mohamed Hussein. Sasa option ya kukataza hiyo isitokee, maana yake ni kumfanya Mohamed Hussein asi overlap sana kwa maana ya kwenda kwenye final third kutengeneza hatari, au hawa double pivot yako, hawa viungo wawili wa ukabaji ambao umeweka hapa chini, hakikisha kipindi ambacho Mohamed Hussein ame overlap kwenda juu, kuna mmoja aendi katikati kabisa, ananusa upande wa kushoto, sababu Adebayo ndo anakuwa upande huu. Kwa hiyo maana yake na yeye ananusa huku kwamba huku kuna Adebayo, Mohamed Hussein ame overlap. Kwa hiyo hawa viungo wawili, mmoja anaenda kushoto, labda mmoja amesogea juu. Kipindi ambacho wamepokwa mpira, Adebayo amewekewa mpira katika nafasi, yeye ana uwezo kwenda kufanya interception, ana uwezo kwenda kuclear huku na mambo yakawa sawa. Lakini unakuta jana alikuwa anacheza Erasto kwenye hilo eneo. Erasto pressing yake sio nzuri, sio? Kasi yake sio nzuri, ashaanza kuwa anakuwa legend zaidi. Of course ni legend, sawa. Kwa hiyo hata game time hana, inakuwa ngumu. Na ndio maana unakuta muda mwingi ilikuwa akipata mpira Adebayo, anayefuata mbele ni Joash Onyango, anayefuata mbele Enoch Inonga Baka. Mohamed Hussein hayupo kwenye kituo, si ndio? Na kuna muda zilikuwa zinatokea free kick kwenye eneo lake kwa sababu alikuwa anafanyiwa madhambi, kwa sababu mlinzi ambaye angekuwa kwenye njia labda hayupo. Kwa hiyo mlinzi wa katikati anajua mlinzi wa katikati kwamba huyu nikimwacha apite, maana yake aenda kumkuta goalkeeper. Kwa hiyo anaamua kummaliza pale pale. Wale ambao walikuwa wanapelekea wanapata free kick, lakini hawakuweza kuzitumia vizuri hizo free kick zao ambazo walikuwa wamezipata. Kwa hiyo ni namna ambavyo tu kocha alitakiwa kufanya. Lakini kama unamwambia Mohamed Hussein, Shomari Kapombe wote overlap, nenda mbele, twende tukashambulie, maana yake umeenda kucheza kwenye mazingira yako ya kawaida kwamba tunashambulia kupitia mafullback wetu, wana uwezo kupiga cross, wana uwezo kushambulia, twende tukashambulie. Na wana wivu. Mohamed Hussein sasa hivi ana wivu kwa Shomari Kapombe, ana assist mbili, ana goli. Sasa unaona, na mimi upande wangu huku nataka nifanye kitu, ndio maana unakuta anasogea mara kwa mara kwa ajili ya kwenda kutengeneza nafasi pia.
Umemgusia Shomari Kapombe, namba hazidanganya, na bao moja na assist mbili kwenye michezo miwili ambayo amecheza ya hatua ya makundi. Kwa beki tena kwenye michuano ya Afrika tunafahamu ugumu wake. Kuna nyakati mtu anakuwa top scorer na goli 5 na goli 6. Sio? Isha kutokea kwa Mrisho Ngassa miaka ya nyuma. Alikuwa miongoni mwa wale washambuliaji ambao yes. Shomari anazidi kuimarika siku hadi siku.
Kwa namna ya uchezaji wake. Unadhani ni nini ambacho kinamfanya Shomari asogee kwenye ubora huu? Kuna kitu mwalimu amemuongezea?
Kitu kuongeza, mimi namuona Shomari bado ni yule yule kwa maana ya tabia ya kwenda juu kurudi nyuma, kwenda juu kurudi nyuma. Kuna kitu nashindwa kukielewa na tafsiri kwa namna ambavyo mimi naelewa. Shomari, unajua hapa katikati hapa Shomari kazungumzwa zungumzwa hapa katikati. Bwana ameshuka, umeelewa eh?
Yes.
Shomari ameshuka, kiwango chake sio kile tena. Watu wakaanza kufikiria sasa cheza Israeli Mwenda kwenye eneo lake. Sasa namuona kama Shomari kama kazingatia, umeelewa kwamba
Kumbe.
mimi nimeshuka, mimi sijashuka. Sawa? Achana na hizo namba za cross ambazo zimezaa mabao, kona ile na goli ambalo alifunga. Muangalie Shomari ambaye anaonekana kuthubutu, si ndio? Ni mbishi kweli, anakipanda juu anapanda. Akisema panda kupita analazimisha anapita kweli. Aenda kutengeneza hatari mbele. Mchezo dhidi ya Asec ameenda kufunga mkwaju wa penalty, si ndio? Shomari Kapombe ni fullback. Wewe sio kumuona Shomari kaenda kupiga penalty. Yaani penalty inatokea uwanjani anaenda kupiga Shomari.
Bana.
Ni ngumu. Kwa hiyo sijui kama alipewa au aliiomba mwenyewe. Lakini hata kama alipewa
Ile inaonekana alienda mwenyewe. Yaani kwa mazingira yalivyokuwepo inaonekana bana yeye acha mimi nikachukue hii.
vyovyote, sababu wao ndo wanajua zaidi. Sisi tunafikiria kudhani tu. Na dhana Mwenyezi Mungu anasema ni dhambi. Dhana ni uongo mtupu, si ndio? Kimsingi iwe alipewa kitendo cha kukubali kwamba fine, unanipa?
Kubeba lile jukumu.
Yes, naenda kubeba. Maana kuna kitu wanacho. Yaani kuna spirit anayo kwamba anaweza kulifanya hilo jukumu. Angekuwa na uwezo bwana, mimi milioni wapi napiga penalti. Alikuwa na uwezo kusema hivyo kwamba no, apige mtu mwingine. Alikuwa kuna wachezaji wengi wazuri mule ndani wakaweza kuchukua yale majukumu, lakini alisema hapana. Hapana, naenda kupiga mimi. Sio? Nafikiri kulikuwa na Meddie Kagere ndani, si ndio? Meddie Kagere au hata John Bocco. John Bocco aliingia baadaye. Kagere alikuwa ndani. Maana Kagere anapigaga penalty, si ndio? Angeweza kupiga penalty Kagere. Angeweza kupiga penalty Kanute na kadhalika. Lakini alisema mimi ndo napiga hii penalty. Akapiga, kafunga goli, si ndio? Kuna kitu anaonesha, kuna ujumbe anajaribu kuutuma kwamba bado nimo. Anakuja kuassist kwenye ile ile mechi. Anapiga cross, Pape anafunga goli ambalo limeingia kuwa goli la wiki, sio? Ni Shomari Kapombe. Kwenye mechi nyingine muhimu pia aenda kuchonga kona. Unajua ile kona ni ya mahesabu sana. Ile sio kona ambayo imetokea tu umepigwa mpira umeenda kwenye box. Ile ni kona ya hesabu. Ukiangalia Bernard Morrison alikuwa nje kabisa ya box, alikuwa mbali. Tena mimi kuna muda nilikuwa nafikiria nataka kwenda kucheza kona shot, acheze na Shomari. Lakini angalia Shomari wakati anajiandaa kupiga kona, Bernard amekaa mbali nje ya box na mlinzi na mpinzani, amefanyiwa marking. Lakini Bernard aliona mbele kuna gap pale kwenye box, kuna gap ambalo anaweza kuliattack na akaukuta ule mpira akafunga, akawa yuko free. Na kweli wakati Shomari anarudi sasa, aenda kupiga mpira akamwacha huyo mpinzani. Haraka akavamia ile box, ile space ambayo imebakia pale, anaiona kuna nafasi, akavamia mpira umepigwa ukamkuta. Shomari naye hapana shaka alikuwa amemuona Bernard. Kwa Bernard anaingia kwenye ile space ambayo iko wazi. Kwa hiyo akapeleka mpira kwenye lile eneo na Bernard akamalizia ile kazi kwa kufunga mpira kwa kichwa, mpira ukajaa nyavuni. Kwa hiyo ni Shomari ambaye anacheza sasa kimahesabu zaidi kwamba hapa nini kinaenda kutokea, hapa nini tukifanye. Kwa hiyo ni Shomari ambaye amerudi sasa hivi, amerudi anaonyesha tena ubora wake. Na Simba kwa ujumla wake imekuwa kama tofauti, Simba ya CAF na Simba ya ligi. Ingawaje kwenye ligi pia wamekuja kutuonesha kwamba tumerejea kwenye ubora. Umeelewa? Wamekuja kutuonesha hilo jambo. Sasa tunasubiri kuona kama consistency itakuwepo tena katika ligi ama la.
Na ukijaribu kutazama Mwalimu Pablo amekuwa kama mtu hatari sana hivi anapokuja na plan B. Kwa maana mara kadhaa anapofanya sabu zake zinakwenda kuzaa matunda. Jana tumeshuhudia pia anafanya substitution zake na zinakwenda kubadili mchezo na kusaidia Simba kupata bao na wakaweza kupata sare. Inawezekana Pablo ni mtu hatari sana kwenye mpango wa pili.
Yeah, unasema hivyo mchezo dhidi ya ASEC ilikuwa hivyo hivyo pia. Kwa maana hii michezo ya CAF achana na ligi. Aliingia John Bocco, tukaona upepo umebadilika mbele kwenye safu ya ushambuliaji. The same pia na katika mchezo dhidi ya Gendarmerie. Na wenyewe pia baada ya kuingia Bernard Morrison ambaye kaenda kuonesha kabisa kwa detail. Ameenda kufunga bao. Pablo aliamini kuwa huu ni muda ambao Bernard anaweza kwenda kuongeza kitu ndani. Na kweli alipoingia tukaanza kuona sasa wapinzani wameanza kurudi nyuma.
Kwa sababu ya uwepo wa Bernard. Of course hakuwa na game nzuri sana, lakini alikuwa na uwezo kuweza kuretain, kukaa na mpira katika eneo la mbele, anaweza kukaa na mpira. Hakuwa na machachari yale ambayo tumeyazoea, lakini bado alikuwa na kitu na akaenda kuthibitisha kwa detail, kwa maana ya kufunga hilo bao la kichwa katika mazingira ambayo labda wachezaji wengine hawakufikiria kwenda kwenye ile space ambayo alikuwa anaizungumzia hapa, kwenda katika ile space yeye ameiona, kaivamia, mpira umeletwa na akaenda kufunga moja kwa moja. Kwa hiyo una msifu Bernard na mpango ambao umetokea ndani, lakini unasifu pia benchi la ufundi kwamba reaction ambayo wameionyesha imeenda kujibu ndani ya uwanja moja kwa moja kama ambavyo alionyesha reaction katika mchezo wa kwanza dhidi ya ASEC. Kwa hiyo credit pia anastahili Pablo na benchi la ufundi kwa sababu anashauriana wale. Inawezekana ikawa hata sio Pablo aliyetoa lile wazo, labda ni Matola au mwingine yeyote. Kwa hiyo benchi la ufundi kwa lugha rahisi, benchi la ufundi wametengeneza mpango mzuri ambao umeenda kuwapa hiyo alama moja.
Bwana Gharib, mimi nakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Shukran sana. Huyo ni Gharib Mzinga ambaye ametupitisha na kutupa tathmini ya kiufundi kabisa kuhusiana na kile ambacho kimejitokeza kwenye mechi hiyo.